Kwanza kabisa nipende kumshukuru Mungu wa mbinguni ambaye amenipa kibali asubuhi ya leo kwanza kusimama kabisa kama mgeni rasmi, na nipende kuwashukuru wote ambao mmenishika mkono. Kwanza sikutarajia kabisa kwamba tutaipata hii pesa kwa watu nilivyokuwa nikiangalia kwa macho ya nyama, lakini Bwana amefanya. Haleluya! Tunaweza tukajipongeza kwa makofi na vigelegele. Amen. Na pia nipende kumshukuru Mungu asubuhi ya leo kwa kunipa madhabahu hii. Nimshukuru watumishi wa Mungu, wachungaji, mama wachungaji, wazee wa kanisa. Namshukuru Mungu kwa kunipa kibali hiki kusimama hapa. Sio kwamba mimi ninaweza sana kuliko wengine. Wapo watumishi wazuri wanaoweza kusimama hapa, lakini leo ni neema Bwana amenipa niweze kutoa kile ambacho Bwana ameandaa kwa ajili ya siku ya wanawake. Haleluya. Wanawake tupo. Wanawake. Ehe. Ehe. Mhm. Unaweza ukampigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Amen. Jamani, sisi wanawake ni jeshi kubwa. Haleluya. Jeshi, hebu liangalia jeshi jinsi lilivyo jeshi. Ukilikuta limesimama kama jeshi. Haleluya. Limejipanga. Eh? Ukiangalia jinsi wanavyotembea. Sasa na sisi wanawake tunafananishwa na jeshi kubwa. Haleluya. Haleluya. Sio jeshi la kula ugali na udaga, kula dona na udaga. Haleluya. Lile ni jeshi la kiroho. Haleluya. Haleluya wanawake. Haleluya. Unaweza ukampigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya. Yaani mwambie jirani yako hakuna kulala. Baridi itaisha. Maana mwinjilisti amefanyaje? Amesimama asubuhi ya leo. Haleluya. Haleluya, haleluya. Maana ni siku ya wanawake. Wanawake ni jeshi kubwa. Wanawake tunaweza. Haleluya. Haleluya. Usijidharau mwanamke, wewe ni chombo. Haleluya. Usijione dhaifu, wewe ni chombo kwa Bwana. Haleluya. Siku zote wewe nikisimama kuhubiri, wewe unaweza ukaniona mimi ni mwanamke, lakini aliyemo ndani yangu yumo mwanaume. Haleluya. Simba wa kabila ya Yuda yuko ndani yangu. Haleluya. Ninaposimama nasimama kwa ujasiri, maana yeye yuko. Haleluya. Woo! Haleluya. Amen. Sijidharau. Leo tunaadhimisha siku ya wanawake dunia nzima. Haleluya. Kwa kumbe na wanawake sisi tunaweza. Acha kuna dini zingine wanasema wanawake hawawezi. Hawaruhusiwi hata kuongea. Hawaruhusiwi kusimama. Mimi wanawauliza hivi, mnaposema mwanamke haruhusiwi kupewa huduma yoyote, Roho Mtakatifu alipokuja duniani aligawa vipawa kwa wote. Hakugawa kwa wanaume tu, aligawa mpaka kwa wanawake. Haleluya. Hata wanawake tulijazwa Roho Mtakatifu. Mungu akaweka huduma ndani yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna makanisa mengine wanazuia watu wasiweze kusimama eti kwa sababu ni wanawake. Hayo yalikuwa ni mambo ya nyuma, kipindi cha Yesu bado hajaja. Ndio maana hata mitume walipokuwa wakisimama walikuwa wanahesabia wanaume tu, wanawake tulikuwa tuhesabiwi na watoto. Haleluya. Lakini saa hizi tunahesabia wanawake na watoto. Haleluya. Baada ya Yesu kusema pazia la hekalu limepasuka, yote yalikwisha. Wanawake tukapewa ushindi. Haleluya. Wanawake tukapewa nguvu. Ndiyo maana leo tunahubiri kwa ujasiri, kwa ushindi. Haleluya. Woohoo! Yaani wanikisimama wanajiamini. Haleluya. Kwa sababu yumo mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu wa miungu. Haleluya. Woo! Haleluya, haleluya. Natamani hata nirukeruke. Haleluya. Amen. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tutakwenda kuangalia kichwa cha somo kinasema nini. Alafu mimi natembea sehemu zote. Tagusa wanawake, nitagusa wanaume, nitagusa vijana, nitagusa mabinti, nitagusa watoto. Haleluya. Neno linatembea sehemu zote. Pamoja na nini, sehemu kubwa tutaongea kwa ajili ya wanawake, kwamba mwanamke anatakiwa aweje katika nyumba ya Bwana, mwanamke anatakiwa aweje katika familia, mwanamke anatakiwa aweje katika taifa. Haleluya. Haya yote tutakwenda kuyagusa asubuhi ya leo.
Haleluya. Somo linasema kwanza andika tarehe. Tarehe ya leo ni tarehe 9. Wengine waga mwandiki. Uandike na mhubiri ni Mama Dickson au mwinjilisti wa kimataifa. Haleluya. Inasema hivi. Somo linasema hivi. Kwanza tarehe 9 mwezi wa 3 2025. Mhudumu ni Mama Dickson. Halafu somo linasema hivi: nguvu ya mwanamke katika familia na katika taifa na kanisa. Haleluya. Nguvu ya mwanamke familia na katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Haya, tutakwenda kuangalia namba 1. Haleluya. Naona msijali. Tutaanza kwanza, mwanamke mwenye sifa, mwenye nguvu anatakiwa awe na mwanamke mwenye maombi. Andika namba 1, awe mwanamke mwenye maombi. Pili, awe mwanamke anayesoma neno. Tatu, awe mwanamke anayehudhuria ibada. Bwana Yesu asifiwe. Pia mwanamke tumepewa nguvu ya kuumba kupitia vinywa vyetu. Utakavyokitamka kama ni baya, shauri yako. Tamka yaliyo mema kwenye ndoa yako, kwenye nyumba yako. Haleluya. Na pia kingine, kuna nguvu ya kinywa. Bwana Yesu asifiwe. Hapo tutakwenda kusoma kitabu kinachosema Yeremia 9:17 hadi 21. Naomba watumishi wa Mungu mnisomee. Yeremia 9 mstari wa 17 hadi wa 21. Bwana wa majeshi anasema hivi, sikia mwanamke na wanaume wote tusikie.
17 inasema, Bwana wa majeshi asema hivi, fikirini ninyi, mkawaite wanawake waombolezao,
Fikirini nyinyi, mukawaite wanawake waombolezao ili waje,
ili waje, mkatume na kuwaita wanawake wenye ustadi,
mkatume wanawake wenye ustadi. Kumbe wapo waombolezaji wenye ustadi.
ili waje na wafanye haraka
Haleluya. Ili waje na wafanye haraka
na kutuombolezea,
na kutuombolezea,
ili macho yetu yachuruzike machozi,
ili macho yetu yachuruzike machozi. Leo wanawake macho ya wanawake yamekuwa makavu.
na kope zetu zibubujike maji.
Tuendelee. Na kope zetu zibubujike maji,
Maana sauti ya maombolezo
maana sauti ya maombolezo
imesikiwa toka Sayuni,
imesikiwa toka Sayuni.
jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana,
Jinsi tulivyotekwa, tulivyofadhaika sana, kwa sababu tumeiacha nchi,
kwa sababu tumeiacha nchi, kwa kuwa wameangusha makao yetu.
kwa kuwa wameangusha makao yetu.
Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake,
Lakini lisikieni neno la Bwana, enyi wanawake,
enyi wanawake, na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake.
na masikio yenu yapokee neno la kinywa chake.
Mkawafundishe binti zenu kuomboleza,
Tukawafundishe mabinti zetu kuomboleza,
na kila mmoja jirani yake kulia,
na kila mmoja na jirani yake kulia,
kwa maana mauti imepandia madirishani mwetu,
kwa maana mauti imeshapanda madirishani hadi makanisani imeingia.
imeingia manyumbani mwetu,
Imeingia majumbani mwetu,
ipate kuwakatalia mbali watoto walio nje
ipate kuwakatilia mbali watoto walio nje
na vijana katika njia kuu.
na vijana katika njia kuu. Haleluya. Mchungaji ameshaomba kwa ajili ya neno. Sasa hapa nakwenda kutembea. Haleluya. Nahitaji ushirikiano wako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa nikiangalia Biblia inaniambia hivi, niitieni wanawake. Haleluya. Wanaojua kuomboleza, wenye ustadi. Kumbe kuna kuomboleza kwa ustadi na kuomboleza kwa kawaida. Ukienda msibani, hebu nenda, kuna makabila yanajua kuomboleza. Haleluya. Kuna makabila yanajua kuomboleza na kuna makabila mengine hawajui kuomboleza. Sasa hivi nashangaa kuna watu wanakodi watu eti waende kuombolezea msibani. Hivi kweli huo msiba umekugusa au hujakugusa?
Msiba umekugusa, utaenda kumkodi mtu aje kukuombolezea kwenye msiba wako. Hayo ni mambo ya kimataifa. Haleluya. Biblia inasema tuje niitieni wanawake wenye usitadi, wenye ujuzi, wenye maarifa ya kimungu, waje ndani ya Bwana, waje waomboleze, wamlilie Bwana, maana mauti imepanda madirishani, imeingia. Haleluya. Uharibifu umeingia mpaka kanisani. Wanawake tukinyamaza, tusipolia, tusipoomboleza, ni nani atakayesaidia kizazi chetu? Ni nani atakayekomboa watoto wetu? Sasa hivi watoto wetu wamebadilika, wamekuwa wanawake badala ya kuwa wanaume, na wakati wanaume sasa hivi ni wachache. Haleluya. Ukienda hospitalini, idadi ya wanawake ni wengi, lakini idadi ya watoto wa kiume ni wachache. Sasa ndio nyakati zinasema hivi, nyakati za mwisho wanawake 7 watagombania mwanaume mmoja awaoe. Ni kwa sababu gani? Sasa hivi watoto wa kiume wameshindwa kujitambua kama ni wanaume, wamekuwa wanawake. Hebu mbadilike. Haleluya. Wanawake tusimame, tuomboleze kwa ajili ya watoto wetu, tuomboleze kwa ajili ya kanisa, tuomboleze kwa ajili ya taifa, tuomboleze, tumuite Bwana. Anasema Bwana, tuwafundishe mabinti zetu kuomboleza, tuwafundishe mabinti zetu kulia, hata majirani zetu. Wanawake tukisimama vizuri, hata wanaume wataomboleza pamoja na machozi yao ni magumu. Haleluya, haleluya. Wanaume wataomboleza pamoja kwamba machozi yao ni magumu, lakini ukikuta mwanamke stadi wa kuomboleza, wa kumuita Bwana katika kweli, hata wanaume wataomboleza. Haleluya. Hakuna mwanaume ataomba kavu kavu. Leo tunaabudu na watu tunaimba nyimbo mpaka zinaisha. Watu ni wakavu, hawana machozi, hawana maombi ya kuomboleza. Watu wameishiwa. Hey, Mungu wangu, hebu leo, haleluya. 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 Leo Bwana kuguse kama mwanamke. Wakuguse Bwana kusaidie. Ubadilike, acha maombi ya ustaarabu Bwana. Ni wakati wa kugaragara, ni wakati wa kujivika magunia, ni wakati wa kumlilia Bwana, ni wakati wa kumwita Yesu, sio wakati wa kunyamaza mwanamke. Haleluya. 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 Tuwafundishe na mabinti zetu kuomboleza. Na nyie mabinti mkubali mnapofundishwa na wazazi wenu. Mmekuwa seti sasa hivi ni wa kisasa, sisi hatuwezi kulia. Nakwambia hivi, ni wakati wa kuomboleza. Dunia imekwisha, hakuna cha urembo, hakuna cha nini. Ni wakati wa kugeuka. Haleluya. Haleluya. Ni wakati wa kugeuka, sio wakati wa kujilembalemba sasa hivi. Hizi ni nyakati mbaya kama unalisoma neno. Hizi ni nyakati za hatari. Ndio maana nimesema mwanamke anajitambua ni lazima awe msoma neno, ahudhurie ibada zote, aje hapa afundishwe na mchungaji, alijue neno, akae na neno ndani ya moyo wake. Sasa hivi wanawake mmekaa nyumbani tu, mmekalia kuangalia season. Season hazitakusaidia kitu. Season zinakupoteza mwanamke. Mwanamke simama, usimame kama mwanamke, kama chombo, simama kama chombo. Haleluya. Wewe ni chombo, usijiangalie ni dhaifu. Haleluya. Wewe ni chombo. Mwanamke akitetereka nyumba haipo. Mwanamke akitetereka hakuna nyumba. Ukiona baba anafanikiwa, yupo mwanamke nyuma. Haleluya. Hey. Unakuta mwanamke hujui kuomba. Leo tunaozesha mabinti zetu hawajui kuomba. Wanaenda kwenye ndoa hawajui kuomba. Hajui kwamba mwanaume analindwa sio kwa kumlinda unatembea nyuma kama wanavyolinda marais. Tunawalinda kwa magoti. Unapoamka asubuhi unapiga magoti, unamuita baba. Tazama mume wangu anaenda kazini, namtuma malaika amtangulie, amlinde kila anakokwenda, abariki kazi ya mikono yake. Yesu ainue uchumi. Yaani unamfunika na damu ya Yesu. Wale wanawake wa makahaba wasimuone. Hey. Unaacha mume wako anakaa waziwazi tu, hana ulinzi wa maombi. Ukiibiwa unaanza kulalamika. Wewe mwanamke unajitambua. Hey, unajitambua na kuuliza. Mnawalindaje hawa baba hawa? Wanawindwa. Haleluya. Kama hapa sasa hivi na wachungaji wangu vijana wanaenda kufundisha huko, wapo maajenti wanaoangalia.
Lakini kama mwanamke umesimama, unamweka mume wako mikononi mwa Bwana, unasema Bwana, angalia umenipa mwanaume mzuri, mwanaume handsome boy, ninamweka mikononi mwako Bwana, umlinde, umtunze, Yesu malaya wasimuone. Haleluya! Woo! Sema woo! Sema Yesu ni mzuri. Haleluya! Unaacha tu. Unaacha umlindi mume wako. Mume wako anajua ndio pesa zingine ni mwendesha boda boda. Mnajua sasa hivi kuna wanawake makahaba wanavaa nguo za hapa. Akikaa yuko uchi. Wewe mwanamke umfuniki mume wako. Kesho na kesho kutwa ameanguka. Unaanza sijui ni wewe mwanamke ulizembea. Hujasimama kama inavyotakiwa. Haleluya. Simama kwenye ndoa yako kama mwanamke, kama jeshi, muwalinde wanaume. Na pia sisi tumeambiwa wanawake tuwatii wa baba. Na pia baba na nyinyi mmeamuliwa mtupende. Mnatimiza ahadi zenu. Mnawapenda wake zenu. Haleluya. Muwapende wake zenu, muwalinde. Haleluya. Kuna wanaume wengine, mchungaji, ngoja nikwambie. Kuna wanaume wengine ni shida. Unakuta mama wanafundishwa. Baba akija umpokee kama mkoba. Akifika umvulishe soksi. Mwambie karibu baba. Sasa kuna wanaume wengine yani eti wanaona aibu. Mwanamke anapokuja, wewe kwa nini unafanya hivyo? Wakienda kule nje wanapokelewa vizuri, wanakaribishwa na wanavulishwa na wanapepewa na kupepewa na anakubali. Kwa mke wako unagoma. Wanaume tubadilike. Haleluya. Unapotaka kufanywa mema na mke wako kubali. Amen. Amen. Wanawake msiniangushe. Haleluya. Wanawake mpo. Wanawake mpo. Wanajivuna nikimwona mwenyekiti wangu Mama Zakaria. Yule ni jembe. Haleluya. Wananitia moyo sana. Bwana Yesu asifiwe. Yule ni jembe. Haleluya. Unamjua kwamba hata kwenye ndoa yake yuko sawa. Ana muhendo mzee Zakaria. Haleluya. Anakaa safi. Akija shati limenyoshwa linang'aa. Suruali iko safi. Sio mume wako unamwachaniza na kuja shati limejikunja kama limeliwa ndama. Wewe mwanamke unajua kulinda kweli? Unajua kulinda au haujui? Haleluya. Mwanamke anajua kumlinda, anamwangalia mume wake anapoamka. Ameshamwandalia maji. Tunaambiwa ile Mithali 31:10, mwanamke mwema nani aweza kumuona? Tupasome hapo. Tunaenda kuziangalia sifa za mwanamke. Soma Mithali 31 mstari wa 10. Haleluya. Tunakwenda kuangalia sifa za mwanamke zikoje. Ukijikuta yani wewe uko yani, jamani, hebu tengeneza. Hili ni neno limekuja. Limekuja kutuponya kuanzia mimi mwenyewe na wengine pia. Haleluya. Haleluya.
Amen. Mithali 31 mstari wa 10, Biblia inasema, mke mwema ni nani awezaye kumuona?
Mke mwema nani awezaye kumuona?
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Maana kima chake chapita kima cha marijani.
Moyo wa mumewe umwamini.
Sikia hapo, moyo wa mume wake unamwamini huyo mwanamke.
Wala hatakosa kupata mapato.
Wala hatakosa kupata mapato.
Umtendea mema wala si mabaya.
Anamtendea mema siku zote wala sio mabaya.
Siku zote za maisha yake.
Siku zote za maisha yake.
Utafuta sufu na kitani.
Utafuta sufu na kitani.
Ufanya kazi yake ya mikono kwa
Anafanya huyo mwanamke anafanya kazi za mikono, hakai tu.
Afanana na makerubi za biashara.
Anafanana na makerubi za biashara nzuri.
Uleta chakula chake kutoka mbali.
Sikia, huyo mwanamke analeta chakula kutoka mbali, hakai tu akabweteka.
Tena huamka kabla hujaisha usiku.
Anaamka kabla hapo. Sasa mtumishi wa Mungu, subiri kwanza. Leo wanawake tumekuwa wavivu. Mwanamke unalala mpaka saa 2 saa 3. Unajua leo ni kuna ibada, napaswa niwahi kwenda kwenye nyumba ya Mungu kumwabudu Mungu. Mwanamke analala mpaka saa 2, anaamka ndianze kujiandaa. Ndio matokeo yake nafika saa 4 saa ngapi? Watu hawamo ibadani. Kwa mfano leo mvua imenyesha sawa, lakini mvua imeanza kunyesha saa 4, watu walikuwa bado hawajafika. Mlikuwa wapi? Mnachelewa kuamka. Haleluya. Tunaambiwa amke kabla usiku haujaisha, umwandalie mume wako chakula. Bwana Yesu asifiwe.
Mwandalie chakula, uandae watoto wako wanapoenda shule, uandae mavazi ya mume wako na ya watoto. Utawaandalia saa ngapi? Wewe unakoroma tu. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa wavivu, hatuna sifa za uke wema. Bwana Yesu asifiwe. Tunatakiwa tuwe na sifa kama wanawake, kama tunavyosoma hapa kwenye Biblia. Mwanamke mwema anafanya kazi za mikono yake. Haleluya. Mwanamke usikae tu ukalizika, fanya kazi za mikono yako. Tafuta kipato chako kama mwanamke. Fanya kazi, usiwe mvivu. Jishiriki na wewe, fanya nani upate cha kutoa hata katika madhabahu ya Mungu. Usikae tu ukalizika kwamba mimi baba anacho ataniletea. Sasa hivi hiyo imeshaisha. Sasa hivi wanawake wameshatoka kwenye majumba yao. Sasa hivi ukienda mjini kila mwanamke ameamka anafanya kazi za mikono, maana anajua ya kwamba kuna wakati mume wangu atakwama, mimi kama mwanamke nitamsaidia. Na unapopata au mwanamke unapokuwa na shughuli yako, pesa yako sio ya kwako tu. Tumekuwa wanawake wabahiri wagumia. Haleluya. Ukipata ati ni changu tu, cha mwanaume ndio cha wote. Wewe cha kwako ni cha kwako. Hebu umshirikishe na mume wako hizo baraka. Haleluya. Muwe kitu kimoja, mnie mamoja. Na pia leo kuna mfumo dume. Kumbe hata wanaume sasa hivi wamani wananyanyaswa kwenye nyumba zao. Wamenyamaza. Kuna wanaume wanapigwa. Si ni kweli jamani? Hey, maana mimi nasafiri kwenye maisha, mnasikia wanaongea. Jamani, sasa hivi wewe mama wewe unaongea tu. Sasa naambia unapigwaje kama mwanaume unakuwa hujiamini? Wanasema mama usiongee. Watu tunapigwa huko. Watu wananyanyaswa, lakini wanaume wanaogopa wataenda kushitaki wapi? Maana wenye haki tumeshakuwa ni wanawake. Wanaume hawawezi kusema, wananyanyaswa. Wanaume wapikie chakula kizuri. Mwanaume akileta amehangaika, akija tena 2000 unasikia mwanamke ananipa hela gani? Wewe ni mwanaume suruali. Nimesema kinywa. Kinywa mwanamke. Hukuolewa na suruali, uliolewa na mwanaume. Haleluya. Hiyo ni suruali ameivaa tu. Uliolewa na mwanaume tena yuko timamu. Haleluya. Hebu mwatie nguvu wa baba, mwatie moyo wanawake. Huko mimi na kama mjini naona wanavyohangaika, wanateseka. Mwanaume ametoka huko amepigika, yuko hoi, anakuja nyumbani atapata faraja, anakuta mwanamke ni moto. Haya yafanyike kwa watu wa mataifa, sio katika nyumba ya Bwana. Wanawake tujitambue, sisi tumekombolewa na damu ya Yesu. Tunapaswa kuwa nuru, wala sio giza. Matendo yako yasomwe na mataifa. Ndoa yenu iwe furaha mpaka wewe watoe mfano. Jamani, wale watu wanapendana bwana. Wale watu ndoa yao, I say, hata watoto wao jinsi wanavyo ni vizuri. Mfano mzuri huo. Sio wale kama mkuokoka. Kama ndio hivyo. Unawafungia watu wasije kwa sababu ya matendo. Dorcas ana matendo mema. Haleluya. Dorcas alikuwa ni mwanamke mwenye matendo mema. Mfano. Na sisi wanawake tuwe mifano kwenye familia, kwenye jamii. Haleluya. Mwambie limeingia hilo au bado? Limeingia. Hiyo huo ni msumari namba 1. Haleluya. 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 Tujitambue kama wanawake. Tunasoma kwenye Biblia wanawake wenzetu walitembeaje? Wengine wakina Mariamu, wakina Magdalena walitembea na Yesu, walitoa mali zao kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Hawakujizuia, wala hawakukaa nyumbani, walitembea na Bwana Yesu. Nasi leo tujitoe. Haleluya. Kwenye kazi ya Mungu mahali hapa. Tuna kazi ya ujenzi, tuna kazi ya kumtegemeza mchungaji wetu, tuna kazi mbalimbali mahali hapa. Hebu mwanamke usijione kwamba, hebu fanya kile ambacho Bwana anakupa na Mungu atakwenda kukufungulia milango. Haleluya. Utaziona baraka za Mungu mwanamke kama utasimama katika mlango ulio mwema. Haleluya. Vijana mpo? Vijana, vijana, vijana. Leo hii tunawaingiza vijana kwenye ndoa hawajui chochote. Haleluya. Wewe wa kike au wa kiume. Yaani mtu anajua kwamba ni kuoa tu. Hajui kwamba kuna kuwajibika mle kwenye ndoa. Haleluya. Na nyinyi mabinti mnaotaka kuolewa, Tunasubiri tu siku ya nani ndio mnafundisha, basi imeisha. Nakwambia hivi, kule waka tuende kujaribisha, mimi nawaambia. Watu waende kujaribisha, ukishaenda umeenda. Usisikilize lugha za watu wa mataifa. Wanasema kwamba oh, mwanamke mume wako, mume sio ndugu yako. Kama sio ndugu yako umeenda kufuata nini pale? Hebu angalia kwanza miaka unayokaa kwenu na miaka unayokaa kwa mume wako ni mipi mingi. Sasa unaondoka kwenu wengine miaka 20, wengine 18. Alafu bado unasikiliza maneno ya watu wa mataifa, na wewe kama mwanamke uliokombolewa unasema kweli mwanaume sio ndugu yangu. Umeenda kufanya nini? Halo? Umeenda pale kwa ajili kwamba wewe ni mwanamke umeolewa. Waga turudishe mizigo nyumbani. Unapotolewa ndio moja kwa moja umeenda huko mpaka wakuzike. Haleluya. Haleluya wanawake. Unapokwenda kule tulia kwenye ndoa yako binti. Usiende kusikiliza ushauri wa wengine, usiende kusikiliza maneno ya walioshindwa huko ya watu wa mataifa. Sikiliza neno la Bwana linasema nini. Sikiliza, njoo hapa, Mama Zakaria yupo akufundishe neno jinsi ya kukaa na mume wako, akufundishe neno jinsi ya kumpikia chakula mume wako, akufundishe neno jinsi ya kutembea katika ndoa yako. Haleluya. Hamji tunapowafungisha ndoa mnakaa mnasema mmefika, mmemaliza. Yakishawafika sasa ndio mnaanza, hey, wewe shetani sio kuchezea. Nikaja kusikia neno kwamba wanawake watu tunapenda kuomba, tunabomoa, tunangoa. Unapongoa nafasi pale adui tayari ameshaingia. Wakati huo umeshajisahau kwamba nilishabomoa shetani. Mchana na usiku ana mfuko. Kwa hiyo mwanamke tunatakiwa tukae makini na macho. Na swala la kuomba sio wanawake tu, hata wababa tuwe waombaji. Haleluya. Mwanaume usikae tu, hebu omba, tafute Mungu, ombea watoto wako. Mmebaki tu sasa hivi kutuambia mwanamke mtoto mjinga ni wa mwanamke, mtoto mwenye akili ni wa hapana. Kulea watoto lazima tushirikiane wote wawili. Bwana Yesu asifiwe. Tuwalee wote wawili. Mtoto amekosea, baba na mama kaa pamoja, mumuonye kwa pamoja. Sio mwingine anaonya mwingine anakuja, au umenipigia mtoto wangu wewe. Nani kasema? Haleluya. Muonye watoto wote kwa pamoja. Sio kwamba mtoto akiwa mjinga, we mama ulikuwa unakaa hapa nyumbani. Sasa hivi wanawake tukae nyumbani. Zamani ndio tulikuwa wanawake tunakaa nyumbani. Sasa hivi na sisi tunatoka tunaingia masokoni. Tunatoka asubuhi tunaingia usiku. Sasa hebu niambie watoto huko nyumbani wanabaki na msichana wa kazi. Huyo msichana wa kazi atawapa. Yesu asifiwe. Tusaidizane kama wanandoa, kama wanafunza watoto wetu, kuwafundisha watoto wetu. Kuna mambo ambayo mtoto wa kiume baba hawezi kusimama, tutawaoja hivi dunia jilinda, lakini shida kwa. Haleluya. Tutakwenda kusoma andiko la mwisho. Nisiwachoshe sana. Amen. Mwambie jirani yako umenisikia au? Haleluya. Haleluya. Kwenda kuangalia sifa ya nyingine, mwanamke anatakiwa awe mkarimu. Sema mkarimu. Ukarimu unaweza kukutengenezea muujiza kwenye maisha yako. Hebu soma Wafalme 4:8 hadi mstari wa 17. Tutakwenda kumwangalia mwanamke Msarepta. Wafalme wa pili. Wafalme wa pili 8, Wafalme wa pili 4 mstari wa 8 hadi wa 17. Tutakwenda kumwangalia mwanamke huyu. Alikuwa na sifa ya ukarimu. Hakuwa mchoyo. Kwenye ile sifa yule mwanamke alikuja kupata muujiza wa kupata mtoto kwa ajili ya ukarimu. Leo wanawake tumekuwa wachoyo, sio wakarimu. Haleluya. Tutakwenda kusikia kwanza neno la Mungu linasema.
Wafalme wa pili sura ya 4 mstari wa 8. Biblia inasema, Hata ikawa siku moja Elisha alikwenda Shunemu, na huko kulikuwa na mwanamke mmoja mwenye cheo, naye akamshurutisha aje ale chakula. Ikawa kila alipopita njia ile huingia kula chakula. Yule mwanamke akamwambia mumewe, tazama, mimi naona ya kuwa mtu huyu apitaye kwetu mara kwa mara ni mtu mtakatifu wa Mungu, na kuomba tumfanyie chumba kidogo ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa atujiapo ataingia humo. Ikawa siku moja akafika huko, akaingia katika chumba kile akalala. Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa, tazama, wewe umetutunza sana namna hii, utendewe nini basi? Je, uombewe neno kwa mfalme au kwa amiri wa jeshi? Yule mwanamke akamjibu, mimi ninakaa katika watu wangu mwenyewe. Akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika hana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamuite. Naye alipokwisha kuitwa akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utamkumbatia mwana, utamkumbatia mwana. Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Amina. Amen. Hapa tumesikia sifa za huyu mwanamke. Bwana Yesu asifiwe. Huyu alikuwa ni mwanamke kama sisi. Alikuwa anatembea kama sisi, alikuwa anakula kama sisi. Alikuwa ni mwanamke mwenye maono, alikuwa ni mwanamke mwenye jicho. Tunaambiwa kwamba Elisha mtumishi wa Bwana alikuwa kila siku anapita hapo, anaenda kwenye huduma. Siku moja yule mwanamke akasema, lakini huyu mtu ni mtumishi wa Mungu ninavyomuona. Yaani Roho Mtakatifu alimuonyesha. Ina maana kwamba yule mama alikuwa ni mcha Mungu, ni muombaji, alikuwa na macho ya rohoni, alikuwa na macho ya kuona. Akaona, akajua huyu ni mtumishi wa Bwana. Akaenda kwa mume wake akamwambia, Bwana, ninaomba huyu anayepita hapa kwetu mara kwa mara ni mtumishi wa Bwana, ninaomba muandalie chumba kidogo, tumwekee meza, tumwekee taa na kakiti na kakitanda, anapopita hapa au analala. Haleluya. Wakawa mwanamke huyu alipata mafunuo alipomshirikisha mume wake, na mume wake akakubaliana naye, akasema sawa mke wangu. Wakamkaribisha mtumishi wa Bwana, akawa anakuja. Kila anapokuja wanampikia chakula, wanampa maji, wanamvisha, wanamlisha, wanamnywesha na kulala pia. Anaenda na hubiri. Siku moja mtumishi wa Bwana akajiuliza moyoni, hii nyumba tangu nimekuja sijaona mtoto, sijaona kitu chochote kinapita mbele yao. Hakika hawa watu wana shida. Niulize, kuna jambo gani kwenye familia hii? Watendewe nini basi? Ndipo yule bwana akasema, akamuita Gehazi, akasema hebu muite yule mama. Akamuita, akamuuliza, akamwambia, unataka utendewe nini? Kumbe yule mwanamke alikuwa hana mtoto, amekaa kwa miaka mingi hajazaa. Lakini siku ile baada ya kufanya ule muujiza, baada ya roho ya ukarimu, Bwana akaingia ndani ya maisha yake. Roho Mtakatifu akatengeneza muujiza kwa ukarimu wa yule mama, akapata mtoto. Bwana akamkumbuka kwa sababu ya ukarimu wake. Kama angekuwa mchoyo yule mama asingepata mtoto, lakini kwa ukarimu wa yule mama Msarepta, Bwana alimkumbuka. Na si kama wanawake, hebu tuwe na moyo kama huyu mama. Haleluya. Tuwe na moyo kama huyu mwanamke. Huyu ni mwanamke mwenzetu, anatufundisha nini wanawake? Anatufundisha tuwe na roho ya ukarimu, kuangalia watu wenye shida tunawasaidia, kuangalia wahitaji ndani ya nyumba ya Mungu, ndani hata yako unakozungukwa, majirani zako. Kama una kitu kama mwanamke, fanya kwa ajili ya Bwana. Tunaambia matendo yetu tutawavuta, tutawaleta hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama tutakuwa na ushuhuda, watu hawezi kuja kwa sababu ya matendo yetu. Lakini kama tutasimama kama mwanamke huyu alivyosimama, alivyomshauri mume wake, alivyomshawishi mume wake, pengine wengine huwaga hatujui hata kuwashawishi wanaume.
Wameona tu unaenda unamsimamia kama mgambo. Haleluya. Haleluya. We mwanaume, unajua kuna mgeni amekuja hapa. Unaonaje apewe kile chumba? Yaani umeshatoa mamlaka kabisa. Lakini yule mwanamke alienda kwa unyenyekevu. Haleluya. Alishuka akamwomba mume wake kwa upole. Na mwanaume akasikiliza hoja ya mwanamke. Wakakubaliana. Wakamleta yule mgeni. Wakamweka katika nyumba yao, wakamhudumia. Mungu akashuka. Haleluya. Mungu akawahudumia wale watu. Sio mwanamke tu, hata Ibrahimu alikaribisha malaika, hata wanaume mkaribishe. Haleluya, wageni. Bwana Yesu asifiwe. Kukaribisha wageni, utakaribisha hata malaika katika nyumba yako. Tuwakarimu wageni hata wanapokuja katika nyumba ya Bwana. Hebu tuwakarimu, tuwapokee, tuwasalimie. Haleluya, kwa roho ya upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanawake tusimame katika neno la Mungu. Tutembee na neno la Mungu. Hizi ni nyakati za mwisho. Hizi ni nyakati za hatari. Neno la Mungu linasema na sisi. Neno la Mungu linazungumza na sisi. Ni wapi tumejisahau kama wanawake? Ni wapi tumelala? Hebu inuka kama mwanamke. Ujitambue wewe ni chombo cha Bwana. Ujitambue wewe ni rungu la Bwana. Ujitambue wewe, bila wewe, wewe ni nguvu. Wewe ni nguzo ya kanisa. Wewe ni nguzo mwanamke. Sijui nisemeje Mungu wangu. Haleluya. Tujitambue. Tusipojitambua sisi, hebu angalia kanisani, hata ukienda makanisa mengi utakuta wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wanaume ni wachache. Na wanawake tunafanya mambo makubwa sana ndani ya nyumba ya Mungu. Tujitambue sisi ni nani. Usijione kama wewe ni kumbikumbi au wewe ni dhaifu tu usiyeweza. Hapana, jitambue kwamba mimi ni jeshi. Tumeambiwa hapa sisi ni jeshi kubwa. Haleluya. Haleluya. Hivi jeshi wali na mchezo? Ulishaona jeshi lina mchezo? Jeshi lina nguvu bwana. Ukikuta wanatembea kama ni kushoto ni kushoto, kulia ni kulia. Geuka geuka. Hakuna mtu, yani unakuta hivi pamenyooka. Ndio wanawake sasa tunakiwa tuwe jeshi. Mama Zakaria akisema Mama Diki geuka hivi, tunageuka tunaelekea hivi. Kama tunaelekea Nyakabungo huku, twende. Kama ni Sekatule twende. Haleluya. Hilo ndilo jeshi Bwana analolitaka. Sio jeshi mnaambiwa twende hivi, mwingine anageuka anaenda hivi, mtapigwa. Natakiwa tutembee kwa pamoja, tunie mamoja, tushikamane kwa pamoja, tumuite Mungu kwa pamoja, tuomboleze kwa pamoja, tulie kwa pamoja, tulie kwa ajili ya taifa, tulie kwa ajili ya watoto, tulie kwa ajili ya kanisa. Tumuite Bwana. Hapa Jumanne tulianza maombi kama wanawake, tulilia kwa ajili ya Bwana, tuliomba kwa ajili ya mvua. Leo mvua imenyesha, tunasema asante Bwana Yesu kwa kuwa umetenda, hakuwa umejibu maombi yetu. Haleluya. Haleluya. Bwana amejibu. Bwana. Tulimuita Bwana tukasema jamani, joto limezidi. Mvua imekuwa yani joto, jamani tutakosa chakula, tutakufa na njaa. Tumeambiwa wateule tuombe mvua wakati wa masika. Tukaingia magotini, tukamlilia Mungu, tukamwambia Bwana tunataka mvua. Na leo tuna mvua. Neema ya Bwana tunayo hapa. Haleluya. Kwanza nimefurahi mno, ningekuwa hapa nimeshatosha. Haleluya. Kwa sababu ya kaka ubaridi ambako kapo. Haleluya. Kanisa, haleluya. Kwa sababu tulinia mamoja wanawake. Mama Zakaria alitangaza hapa, wanawake mje Jumanne tumlilie Bwana. Tukaja tukajitokeza, lakini wengine hawakuja. Shida unazo, lakini umelala nyumbani. Wewe umeshabaki mtuombe. Ujue kabisa kwamba wanawake sisi ndio wahanga wakubwa siku hizi. Hata ukienda kwa manabii wa uongo utakuta wanawake ndio wengi wenye matatizo, wenye shida, wamejaa kwa manabii. Hawataki kuomba, wanataka kuombewa. Wacha nikwambie, neno la Bwana linasema ukaniitie wanawake waombolezao waje waomboleze. Sijaambia kwamba mkaniitie manabii waje watabirie, hakuna. Neno la Bwana linasema muniitie wanawake waje waomboleze, tena wenye ustadi, wenye ujuzi, wanaojua kumwita Bwana, wanaojua kumtafuta Bwana, wanaojua kulia mbele za Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nihubirije sasa? Au mnataka nipige yao kama wakulia? Haleluya. Haleluya. Jamani wanawake tuamke. Tuamke, mauti imeingia. Nikiangalia, yani nikitembea naumia.
Nikitembea nikakuta kijana amelala barabarani, analewa, amevuta mabangi au mapombe, yani wanaumia. Najiuliza, huyu alizaliwa na mwanamke kama mimi. Mama yake alibeba mimba miezi 9. Lakini leo yuko hapa amefungwa, yuko hapa anateseka, yuko hapa amefungwa na shetani. Ni nani mwanamke atakayelia kwa ajili ya watoto wetu, kwa ajili ya taifa letu? Vijana wetu wamepotea, vijana wameingia kwenye madawa ya kulevya, vijana wanavuta ugoro, vijana wanavuta bangi, vijana wamegeuka kuwa wanawake. Badala ya kusimama kuwa wanaume, leo wamekuwa wanawake. Ni kwa sababu ya maisha tu. Wengine leo wanaolewa na wamama walizokuta kule sokoni, wanasema mimi maisha yamenishinda, nitaolewa na mshangazi. Siku hizi wamama wasimbe wenye hela zao ndio wanaoa, wanaweka kwenye nyumba ili walishwe. Vijana mmeshinda kutafuta kazi, mmeshinda kufanya kazi, unakwenda kuolewa na wanawake. Nakwambia badilika kijana, badilika binti, badilika, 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 badilika. Horabasa Yesu Mwokozi. Ikorianta indaboriantao ikoriantaria hosi ikoriantaria hosa ikoriantaria hosa indaria hosi korianta. Wanawake mbadilike, wanaume mbadilike, mabinti mbadilike, vijana mbadilike, watoto mbadilike. Hizi sio nyakati za kutenda dhambi, hizo sio nyakati za kujificha ndani ya kanisa wakati unatenda maovu. Yesu anarudi kulichukua kanisa. Mtenda dhambi utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Utakuwa wapi? Unajificha kwa wachungaji, unajificha kwa wazee wa kanisa, unapita kona zako. Nakwambia hivi, jicho la Bwana linaona kila mahali. Hakuna sehemu ambayo Mungu haoni. Kila mahali anaona. Anakuona binti, anakuona kijana, anakuona mama ya kwamba uko sehemu gani, anakuona. Utajificha wapi? Badilika kijana, badilika mama, badilika binti. Sio nyakati za kucheza na dhambi, sio nyakati za kucheza na mambo machafu, sio nyakati za kutembea na dunia. Dunia leo imerudi kanisani, watu wamejisahau ya kwamba sisi ni watakatifu, tunatakiwa kujitakasa, tunatakiwa kujiosha. Watu tumejisahau. Tunasema tunaenda na wakati, tunasema tunaenda na dunia. Dunia itakupeleka wapi? Dunia itakupeleka popotevu, itakupeleka jehanamu. Dunia haina msaada, msaada ni Yesu tu. Haleluya. Nilikuwa nakaa pale sokoni, kuna mama mmoja wa Kiislamu anakaa naye pale. Siku moja nikamhubiria habari za Yesu, nikamwambia hivi, bila kuokoka, bila kumwamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi kuiona mbingu. Akaniambia, we mama mchungaji, waga wananiita mama mchungaji, we mama mchungaji huwezi kunibadilisha. Akamwambia kweli mimi sikuwezi kukubadilisha, lakini yupo Yesu mwanaume ambaye anaweza kukubadilisha wewe, sio mimi. Nikamwambia siku akisema na wewe utabadilika, haijalishi. Nikamwambia sijakuletea habari ya dini, nimekuletea habari ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, aliyekufa siku ya tatu akafufuka. Hakuna mtume mwingine aliyekufa akafufuka, ni mwanaume mmoja tu ambaye anaitwa Yesu. Haleluya. Huyo ndiye alikufa akafufuka. Hakuna, fuatilia mitume wote, manabii wote, fuatilia ni nani alikufa akafufuka kama sio Yesu peke yake. Na ndio maana tuna ujasiri, tuna ushindi, tunatembea kifua mbele kwa sababu tunajua ya kwamba alikufa akafufuka na sasa yuko hai. Haleluya. Haleluya. Yuko hai. Mwanamke wa baba, vijana, tubadilike. Kama umelisikia neno hili nililoongea hapa, alilosema Bwana, ubadilike. Kama maombi yalikuwa yamekauka kama mwanamke, hebu rudi kuomba. Kama ulikuwa umechoka, wengine sasa hivi wanalala bila kuomba. Mtu anatoka kazini yuko hoi, analala tu haombi. Hivi wewe mwanamke unajiaminije? Unalala bila kuomba, unalala bila kuifunika nyumba yako, bila kuombea familia yako, watoto wako. Umejisahau. Hii dunia vita ni vingi, majaribu ni mengi, ndio maana tunakimbia kwa manabii. Ukiangalia wenye matatizo mengi ni wanawake. Leo wanawake kutokujitambua, tumekuwa kuzunguka huku na huku, mara kwa Marisa, kwa Baba Godi, kwa Zumaridi, sijui kwa nani, Tupo, ukisikia tupo, tupo, tupo. Jamani, hiyo sio solution. Shida ni kwako mwenyewe. Ukikubali hii madhabahu, yupo Mungu aliye hai. Haleluya. Yupo Mungu kwenye hii madhabahu. Tatizo liko kwako. Ukibadilika ukamwita Bwana kwa kumaanisha, Bwana atakujibu kupitia madhabahu. Tatizo liko kwetu. Unakuta, hey, hamna Mungu, hakuna. Wewe ndio useme sina Mungu mimi, sio hii madhabahu. Mimi nimemwona Bwana kwenye hii madhabahu. Haleluya. Naipiga injili sasa hivi kwa ajili ya hii madhabahu. Haleluya. Sijawahi kutoka kwenye hii madhabahu. Toka nilipokanyaga Mwanza, toka nilipoanza kusimama nikapata huduma, toka sijawahi kutoka. Bado niko hapa na kunywa mafuta. Baba ananiombea, watumishi wa Mungu wanazidi kunichonga, wanazidi kunitengeneza ili niwe chombo kizuri, ili ninapotoka nihubiri habari za Yesu wa kweli, nisihubiri habari za Yesu wa bandia. Haleluya. Unaweza kusema amen. Injili ni tamu. Haleluya. Jamani, nisije nikamaliza muda. Amen. Mwenye kusikia asikie neno hili ambalo Roho aliambia makanisa. Haleluya. Usikie, kama ni wakupona kama mwanamke, pona. Kama wewe sio wakupona, endelea kuponda dunia. Leo mitindo ya dunia ndio tumeileta kanisani. Yaani wanashangaa mno. Mwanamke naonaga kule sokoni, kaangua kwako hapa. Hebu mwambie sasa amedondosha hata hela pale, ainame hivi. Mungu wangu. Shida. Na ni wamama watu wazima. Yaani sio mabinti, tena watu wazima ndio maharibikiwa kabisa. Wamechanganyikiwa, ndio maana wameitwa mamshangazi. Wanaoa watoto wadogo kwa sababu ya tabia chafu. Lakini mtakatifu wa Bwana, wewe usifanye hayo. Wewe ni mteule wa Mungu. Vaa vizuri kama mtakatifu. Unapotembea wajue mtakatifu anapita. Wanapopita wajue kwamba ni mteule wa Bwana. Haleluya. Haleluya. Vijana mwache kuwa mshangazi. Hapa kuna mabinti wengi, njoni mchumbie muoe. Haleluya. Mwache uvivu. Shida uvivu tu. Hamfanyi kazi. Mnataka muolewe mlishwe. Utazaa watoto wewe, unamwoa mtu mzee kama mimi. Hivi unategemea ukinioa nitazaa? Au mnakwepa majukumu ya kulea watoto? Mnakwepa majukumu nyie? Muoe. Muje hapa, mfungishwe ndoa hapa na mchungaji Kuguru. Tule wali, tule nyama. Vizuri. Sio unaenda kuchukua lima mama yako. Hivi hata aibu hamna. Yaani mpaka wanasikitika jamani. Yaani kijana mdogo. Shida ni nini? Shetani ameshabungua akili za watoto wetu. Akili hazimo. Nishakawaambia niambia watoto wangu, usije ukaniletea mimi mama mkwe mzee. Mama mkwe nalingana naye eti mama nitakurudisha naye mbio. Peleka huko. Nakuchapa fimbo kabisa kwa kweli. Mzaa huo na niletea mzee wa nini? Kwa hiyo wewe hutaki kuzaa. Unataka ulelewe tu ule. Maisha yako baadaye itakuwaje? Fanya kazi kama kijana. Oa, tunza familia. Simamia majukumu yako kama kichwa cha nyumba. Maana Biblia inaniambia mwanaume ni kichwa. Jamani, au mnataka muwe viwiliwili? Niwaulize wanaume, mnataka kuwa viwiliwili? Hey, muwe vichwa sasa. Msimamie vyema nyumba zenu. Simama kama baba wa nyumba. Jiamini, mimi ni baba wa nyumba. Sio umeoa bado nalegalega. Ndio maana mnapandwa na wanawake mpaka vichwani, kwa sababu hamjitambui. Kama mwanaume umejitambua, simamia vyema nyumba yako. Haleluya. Amen. Hey, I see. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Injili ni tamu jamani. Yesu ni mwema. Jamani, wangapi wamebarikiwa asubuhi ya leo? Unaweza ukanyosha mikono yako juu. Unaweza ukampigia Yesu makofi na vigelegele. Haleluya! Simama mwanamke, simama. Tusimame wote jamani, tusimame. Haleluya. Amen. Tunakwenda kumwabudu Mungu wetu aliye hai.